Nyumbani Hotel ndo sehemu ambayo tupo hapa na pia tupo na tutaendelea kuwepo. Asante kwa Mariana, yuko maeneo ya barabara 11 kwa makeup na mambo mengine mazuri mazuri ya ngozi na nini, unaweza kumuona pale kufika na ukaonana naye na akakuelewesha namna nzuri ya kuweza kuitunza ngozi yako na nywele pia. Blandina Lukindo langu jina, anaitwa Malkia wa Huba. Tuko hapa kukuelimisha na kukuhabarisha kwenye mambo moja na mbili, kuelimishana na kukumbushana pia. Kikubwa tu ni kwamba tuendelee kumuomba Mungu atuwezeshe kwa namna moja au nyingine katika maisha yetu ya kila siku. Mungu kwanza, mambo mengine yatafuata. Malkia wa Huba bwana, kuna kitu ambacho mimi ningependa leo tukizungumzie kwa upana kidogo kuhusiana na ubinafsi wa baadhi ya wanaume zetu. Nikizungumzia ubinafsi utakuwa unaelewa.
Naelewa
Kuna watu ni wabinafsi, kuna wanaume ni wabinafsi, yani unaishi naye lakini unamuona kabisa kwamba huyu ni mbinafsi hata kwenye swala la kula.
swala ubinafsi uko wa aina nyingi sana Blandina. Kuna ubinafsi mpaka kwenye mapenzi. Kuna mtu pia kwenye mapenzi atakarizishwe yeye tu kila siku, mbembeleze yeye, umpende yeye, umuombe msamaha yeye, lakini yeye ikifika wakati wako wala hana hata mpango.
Umnyenyekee. Ana kazi na wewe.
Maana wewe njidude tu, una moyo, una jiwe.
Yaani wewe upo upo tu, haijalishi.
Ubinafsi uko aina nyingi, yani mtu aweza akawa akapokea mshahara wake, majihela yake kibao, akachukua hela zake akaenda akajifanyia mwenyewe shopping, alafu kama hakujui. Au kuna wanaume wengine ndani ya nyumba Blandina, utamkuta yeye atumia iPhone ya macho matatu, mke wake atumia Tecno Camon.
Tena kama ni umempandisha chati Y3
Wanaume walipokuwa, kuna wanaume walipokuwa binafsi Blandina,
kama ya Mkavinga, acha hii. Wewe una Tecno Camon 3, hii yaitwa nini? Tecno Y3. Yeye mwenzako ana macho matatu, hana kazi.
yeye ana macho matatu, alafu kama hakujui, kazi yako wewe kumpikia kutoka sugu za mikono, kumfulia, kumnyenyekea, kumpa mapenzi, kumbembeleza, kumwomba msamaha, lakini wewe si mtu, kinyama cha mwitu.
Utajua mwenyewe. Halo. Mume wangu mimi naomba unisamee. Mimi jamani mume wangu hata kama wewe ndio mwenye nini?
Na Blandina, ubinafsi umepiga sehemu nyingi sana. Ubinafsi unaingia kwenye roho mbaya. Ukimwona mtu mbinafsi, sio mbinafsi peke yake, ujue ana roho mbaya.
Ana choyo na roho mbaya.
Roho mbaya apiga sehemu nyingi sana. Mtu mwingine anaweza kusema hana roho mbaya ila ni mbinafsi. Ubinafsi unaambatana na roho mbaya. Huwezi ukawa wewe watumia iPhone ya macho matatu afu mke wako akatumia Tecno. Hiyo ni roho mbaya, sio binafsi.
Tena ile ya zamani kabisa kama ya Mkavinga.
Ni roho mbaya. Alafu saa nyingine utamkuta mwingine hiyo Tecno yenyewe i3 unaoisema wewe mama imepigwa plaster au imepigwa zinga la raba bendi. Kiswaswadu siku hizi sitwaita kiswaswadu. Mke wake atumia kiswaswadu.
Yeye ana macho matatu wala ajali.
Hivyo mwanamume huoni aibu? Alafu saa nyingine mtu afanya kazi ya maana. Sio kama hana kazi mbangaizaji, afanya kazi ya maana. Wengine saa zote kila siku yanukia, mke wake ana kazi ya kupaka futa la nazi tu.
Tena mwingine ajisifia, mimi nina viatu, nina viatu, nina kabati limejaa kuanzia juu mpaka nina viatu.
Paka chini, mke wake ana sendo zipea mbili.
Mwangalie mke wake ana sendrozi, sio tena sendrozi tumeipa nani, ana vile viatu vya 3500 vigumu, yani akivaa ile mguu wake unausiyeboebo laini.
Kamwangalie mke wake madera anaovaa ya kupauka. Yebo yebo.
Kuna viatu fulani vya uzo 3500, yani ukikivaa hicho ujue mguu wako utakuwa mgumu ile mbaya kama kibaraza.
Ujulikani wakaa kijijini au wakaa mjini. Wapambana tu na hali yako binadamu.
Na kiatu mama, ukitembea kiatu kigumu kwa wajiangalia wao tu, shati kubwa 4 au 3.
Alafu perfume hizi 3 perfume. Azipaka mtu mmoja. Akitokea hujui anukia harufu gani.
Havieleweki mama, ni mchanganyo. Ili mradi tu yeye apendeze yeye, anukie yeye, wewe akufubaze nyumbani. Kisa tu ubinafsi.
Mweke weke mkeo nyumbani kwanza, ndo uwe wa barabarani wala utamwangalia. Ukimweka mke wako vizuri, saa nyingine watu wameoa wake zao Blandina wazuri, mke wake kama malikia, lakini jinsi anavyomweka na nongo, mke yeye mwenyewe pia hamtamani. Maanake amweka na nongo si ajua kwamba hata jioni akipita hata mtamani.
Atamtamani vipi kati tambarara deki?
Sasa wewe mke wako asitamaniwe, wewe ukatamani wake wa nje. Wewe ulionaje?
Wewe uvae pensi paka hapa, pensi ile la kukunja mwanaume mzima na raba kubwa.
Mweke mke wako sopsopu na majiraba makubwa na socks zimeandikwa Nike
Ili mradi tu kizaazaa, mna tabu nyinyi.
na kopelo kubwa kama nyumba ya mng'ong'o.
Raba. Mna tabu nyinyi kaka zetu, mna tabu nyinyi waume zetu.
Mwajiona nyinyi tu, yani mwataka kujiona nyinyi tu, mjipende nyinyi tu, mna umimi yani umewajaa kwenye miili yenu, umimi umewajaa mpaka kwenye akili zenu, yani hamwazi kitu kingine, mwajiwazia nyinyi.
Maselfish tu. Uselfish tu na roho mbaya.
Kweli mtu aishi na mke wako una miaka naye 10, mwajiwaza una huo muda.
Hujawahi hata kumtoa auti Blandina. Niwe saa zote yuko nyumbani. Basi hayo usimtoe auti maana atakwenda konyezwa. Mnunulie kila kitu, mwekee nyumbani. Mtu mwenyewe kasharizika. Mtu mwenyewe kasharizika. Mimi nimeolewa na mume wangu mwenyewe, kazi yangu mimi ni kufua.
Ni kufu
Hebu mnunulie, kwani mbia zinywe nyumbani?
za meza nyuma vizuri, zaliwa ukanunua ukaeka kwenye freezer zanywewa vizuri.
Hizo ice cream koni haziliwi nyumbani. Soda hazinywewi nyumbani. Hivyo vyakula vizuri havinywewi nyumbani mpaka watu watoke auti. Wewe kila Jumapili auti. Mke wako hana Jumapili, hana Jumatatu. Yeye ni mke tu wa nyumbani wa nyumbani.
Na hata
Hana, alafu alivyokuwa selfish zaidi sasa. Mke akiwa kaalikwa harusi pia ambwa asende harusini.
siende wewe, enda vipi kwenye harusi? Mimi sitaki uwe na mashoga mashoga marafiki marafiki, sitaki.
Hataki mashoga. Kwa yale yake alokuwa nayo. Ndio maana hataki mashoga.
Yaani mna tabu nyinyi kaka zetu mabraza.
Mi wamenichosha.
Braza. Na hata akitoka naye Jumapili, mfano aweza akatoka naye labda na watoto. Akitoka Jumapili, angalia mke nguo aliyovaa na angalia mume jinsi alivyochucha. Kutoka chini mpaka juu kachucha. Mke kafubaa. Yaani unaweza sema labda nani dada yake huko.
Yaani mtu una hata vitamini C huna kwa mitihani.
Ngozi ilivyokuwa mbaya mwanadamu.
Ngozi lazima iwe mbaya saa zote, roho imenyongeka Blandina. Vitamini utavipata saa ngapi? Saa zote moyo wasononeka. Ngozi itakaa vizuri saa ngapi? Saa zote wafikiri, saa nyingine mtu ukimwona kanyamaza, mwingine anyamaza tu wafikiria nitakwenda wapi, labda nitawatia wazazi wangu aibu, mimi nimeolewa alafu nirudi nyumbani.
Watoto wangu.
Nikifika nyumbani labda nitaanzaje au nitawachaje watoto? Wajua hicho sisi wanawake ndio kinachotuponza. Huo ndio upumbavu wetu sisi.
Kinachotuponza na kutuumiza watoto.
Na watoto.
Unajua watoto nini wewe?
Hao watoto Blandina ndio wanatufanya sisi tusiteseke. Mimi nakwambia ukifikiria watoto utateseka maisha yako yote. Lakini ukijiangalia kama ukiangalia nyuma, sisi pia tumelelewa wajua bila baba, tumelelewa pia na masingo mama, mama zetu wametulea sisi.
Sana babu bila.
Na tumekuwa na mpaka dakika hii tuko hapa mwatuona. Lakini tusiendekeze kwamba kwa sababu mimi nina watoto wangu nikiondoka nikiwaacha, huo ni ujinga.
Sana.
Lazima muonyeshe mtu kama hicho unachokifanya sio kitu kizuri. Sijui umenielewa vizuri.
Au wewe wapata kipigo ndani ya nyumba, umekaa wapigwa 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 paka na michi. Watoto wangu, wajua mimi ya watoto siogopi nini wewe ufe.
Watoto kwa nini hawa watoto watufanye sisi tuteseke? Kwa nini watoto watufanye sisi tufe? Kwa ajili tu ni watoto. Wewe watoto wamezalia ulimwengu mzima.
Nashanga mimi.
Mimi Blandina sitakubali niteseke kwa ajili ya watoto. Hata mimi niliachwa, mama yangu akanilea.
Halo.
Kama mimi niliachwa, mama yangu akanilea, na uwezo na mimi pia wa kuwaacha
Wewe una uwezo pia wa kuondoka, maisha yakaenda.
na maisha yakaenda.
Kwani watoto hawakui?
Kwa nini ufanywe nini na ufanywe kinu bwana?
Halafu nauliza, mimi nataka kuuliza, kwani watoto hawakui? Watoto hawakui kujua kwamba huyu ni mama yangu, huyu ni babangu, hawakui watoto?
Wakuwa babu vizuri.
Nyosha goti shoga yangu.
Msizoe mabundugo. Maana mabundugo sio mchezo. Ukisha nini mabundugo kila siku jishingo kama tausi.
Kabisa.
Kwa kubundugwa kila siku na kaka mwenzio. Ni kwa sababu gani?
Yeye avae jinzi na vipensi vya jinzi vyenye kukunja humu mama, wewe umenyooka hapo nyumbani, haueleweki umevaa satini, haueleweki umevaa satini hariri, haueleweki.
Mapenzi ya kunyambuka.
Inahusu. Inahusu. Halo. Oh, nna ndoa.
Bwana, tuvunje ukimya, tuvunje ukimya Blandina.
Nna ndoa. Nna ndoa. Nna ndoa.
Mtu unapomuona mtu akufanyia uselfish, tuvunje ukimya.
Nini?
Hawa wanaume watu wa kuambiwa.
Sana.
Wajifanya huo hawaelewi, alafu wapenda kujitoa fahamu. Lakini wanaofahamu sana. Mbona wakiona wanawake wanyiritika barabarani wawatongoza?
Jicho la watoka kama mamba asiyojua kufumba. Hamna haya.
Tuvunje ukimya, hawana haya, tuvunje ukimya. Mwache uselfish.
Hoho, na ukavinga ndani yake mtajua wenyewe.
Menisinya
Kiukweli kuna hali ambazo ukimwona mwanamke mwenzio ndani ya nyumba yake unamwona kabisa kwamba huyu anapitia magumu, lakini hawezi kuzungumza ama hawezi kukwambia ama hawezi kufanya maamuzi yeye kama mwanamke.
sana. Blandina, unaweza ukaamka asubuhi una mwenzio wakaa naye labda chumba hiki na chumba hiki. Yaani kila siku uso wake haujakunjuka. Kila siku hana raha. Kila siku akitoka ndani hana bashasha.
Aitaita mapaka kila saa kikajua.
Kila saa hana bashasha.
Mapaka yaita.
Ukimuuliza mume wake ana tabu kama nini, hana raha.
Nini? Amkosesha amani mwenzie.
Amkosesha amani mwenzie kama nini, hata kama kuna hataki vikoba. Alafu sasa alivyokuwa zidi ma selfish, Hataki hata uende kwenye kikoba. Maanake saa nyingine kuna hivi vikundi vya wanawake. Wajua hivi vikundi vya wanawake si ndio vinavyotusaidia Blandina kutoa stress.
Vyatusaidia wenyewe, vyatunyanyua kwenye moja na mbili.
Ehe, na kutoa stress pia. Hasa kikubwa vikundi vya toa stress. Asikudanganye mtu. Kwa sababu tunapotoka nyumbani, ukisema uenda kwenye kikundi, labda ni kikoba, ukifika kule utakutana na wanawake wenzio, mtazungumza, mtacheka, mtahadithi. Umenielewa? Lakini mwanamume mwingine jinsi selfish ulivyomjaa, ulivyomtawala kwenye damu, hataki utoke hata uende nyumba ya pili. Hataki vikoba, hataki nini. Akwambia ukafanya kikoba wafanya kazi ofisi ipi? Sasa je, kama ile ile unaoniachia zile 200 200 mwenyewe nazitia kwenye kibubu ndo ninazocheza kikoba. Kama sio selfish ni nini? Wamkatazaje mwanamke wako asicheze kikoba Blandina?
Tabu sana. Tabu sana, tabu sana.
Ina maana hata chumvi ikipungua ndani mtu ashindwa kukusaidia kununua.
Na alafu mlivyokuwa mna haya nyinyi mna tabia ngumu. Sokoni pia waenda wewe. Ah, basi kunayo mahaba ya kwenda huko sokoni.
Si ndo nikakwambia sio selfish ni roho mbaya.
Umekazana. Ah.
Mwanamume mzima aendaje sokoni? Wewe wajua kotmiri?
Apikana na majumu akirudi vitu havieleweki ulivyonunua, basi ili mradi unatafutani.
Waijua? Maji nazi akirudi kapewa mandinda, maji ndimu na mafunyo.
Yaani ili mradi tu, kwa sababu asikupe tu ile hela uende wewe.
Sio selfish ni roho mbaya Blandina.
Ah.
Sio selfish ni roho mbaya. Mwanamume alikwenda lini sokoni?
Watu waenda huko sokoni, lakini sio kila siku kwamba wewe uwe waenda wewe na ukirudi wahesabu nyanya, wazihesabu, wazihesabu, wazihesabu.
Mimi sioni pia mwanamume kwenda sokoni kama ni mantiki bwana Blandina. Saa nyingine mahitaji ya sokoni wayataka mwenyewe, ndio unaojua viungo vyako vya mchuzi.
Wewe ndio unajua viungo vyako vya mchuzi na viungo vyako vya pilau.
Wanaume mwazijua kotimiri nyinyi, mwazijua kotimiri nyinyi. Mwazijua mnataka kung'ang'ania kwenda sokoni, mwazijua kotimiri.
Na wala hawazijui.
Mwaujua mdalasini, mwazijua, mwaona tu hamzijui, lakini mtu ang'ang'ania atakashike jijumu aende.
Waona waona tu.
Lakini yote ni roho mbaya, jua akikupa wewe chenchi itabaki.
Na wehe, na ile chenchi kibaki utafanya maarifa yako na unachokitaka sasa.
Si ndo nakueleza sio selfish ni roho mbaya.
Alafu sasa ukimwambia haya basi hivi vitu ulivyovileta vya sokoni hapa mdalasini hakuna.
Pika hivyo, waambie mdalasini, waambie pika pika hivyo hivyo tu watu wale, siku ziende. Upike pike hivyo hivyo vipi?
Mna roho mbaya mpaka kwenye chakula.
Roho mbaya tu. Mtu alafu mtu sasa ukiangalia una watoto wako umemzalisha, una watoto wako. Pia wafanyia roho mbaya mpaka watoto wako.
Walivyoona kizaazaa. Mna miza, hata sijui niseme nini.
Mwatilishi.
Kiukweli lakini wa baba zetu mnahitaji sana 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 kubadilika. Mnahitajika sana kubadilika. Wewe umeshaoa, umeshakuwa na familia yako, badilika, badilika. Na unapoambiwa sasa na mke wako, bwana mume wangu umekosea 1 na 2 3, waja juu kama moto wa kifuu. Yaani wewe kwamba ndo mume unakifuta.
Mama akapata sababu kidau mpeleke Pemba, alikuwa na haja nako. Akishaambiwa mwezi mzima ali nyumbani, arudi saa 6 usiku.
Mbona
Maanake kuna mwanamume mwenye roho mbaya yoyote hapendi kuambiwa.
utakula bamia mpaka ushangae.
Kila unachomwambia akuona wakosea, akuona una tabu, ndio unapompa nafasi.
Aona wewe una tabu.
Kidau mpeleke Pemba, alikuwa na haja nako, arudi kesho kutwa. Hulka min my dafiki.
Halo.
Na hulka.
Mna hulka ngumu kiukweli, hulka zenu lakini tushazijua kwa taarifa yenu. Kila mnachokifanya sisi tuna akili kupita maelezo. Kila mnachokifanya.
Tumewachoka sasa hivi ile mbaya, alafu tuwajua kama tumewazaa.
Acha. Hello. Ila tu mbadilike babu. Muache hizo tabia zenu, kwa sababu kuna kizazi ambacho tunakilea sisi. Kile kizazi tunachokilea twakilea kizazi cha aina gani? Ikiwa wewe baba unakifuta ndani ya nyumba.
Alafu ukishafanya kifuta, ukishakuwa una watoto, watoto huwa wanaangalia. Watoto wa siku hizi bwana ni watoto wa nini, wa kizazi kipya bwana.
Ah, wana akili kuliko miaka hiyo iliyopita.
Watoto wa siku hizi ni new generation. Kwa hiyo kila unachokifanya mtoto wako akuigilizia, mpo. Hey, new generation sio mchezo Blandina.
New generation.
New generation ukiinama naye inama, ukichungulia naye achungulia namna hii.
Ala. Angalie kwani kuna nini? Baba anachokifanya nini?
Ukisoma kitabu naye kesho ukikiangusha naye hajakichukua akisoma. Sasa utablow mwenyewe.
Mambo ni umo kwa umo.
Hey.
Sisi hatuna la ziada, ni hayo tu kwa baba zetu leo tumewakalia nyinyi kikao.
Wa binafsi baadhi wenye roho mbaya.
Tumewakalia nyinyi kikao. Wewe wavaa kobazi lenye la maana, mke wako avaa viatu vya 3500 vigumu, ili mradi tu mguu wake uwe mgumu, kibaraza.
Mke wako akikwambia mume wangu nataka nende shopping, wampa 20,000. Wewe shopping 200,000. Ulivyokuwa hamna haya.
Akitoka kuchukua mshahara wake tu kwa ATM apitia kwenye maduka yake ya maana, fulana zake za maana form 6.
Ae.
Wewe ueleweke umevaa kitambaa cha satini hariri au umevaa dagaa la punda?
Ujulikani au hao majora ya tangamano.
Tulieni tu hapa, kuna vitu.
Alafu akikaa ajifanya siyapendi haya madude haya, haya madude yenu mnaovaa ya kitakita, kumbe muongo.
Haupendezi, hata mpendezi. Choyo.
Akimuona Blandina mmenyea jicho, mke wake amfanyia rostoki.
Asidi nari mafisadi wa motoni.
Mtajijua wenyewe. Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba. Basi msitununie mkituona huko njiani, mtupe hai, ni elimu tu. Na kuelimishana kwenye 1 na 2 3. Asante kwa Nyumbani Hotel, asante kwa Mariana, asante kwa Peter 255 nyuma ya kamera. Hadi wakati mwingine.